Mamlaka ya wana wa Mungu. Wow. Leo tena tunaendelea mamlaka ya wana wa Mungu part B.
The Authority of the Son of God, Part B.
Part B. Hallelujah. That is your identity.
Huo ndio utambulisho wako.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
See what manner of love that Father has bestowed on us, that we should deserve to be called.
hata tustahili kuitwa wana wa Mungu. Tustahili, manake tunastahili kuitwa wana wa Mungu.
We deserve to be called the sons of God.
Tuliangalia Wakorinto waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, hata manake that is the love, the great love.
Huo ndio upendo mkuu.
Hata tustahili, manake tunastahili tuitwe wana, sio vinginevyo. Kuitwa wana ndipo kunakokustahilisha sisi. Manake mtu asipokuita mwana wa Mungu, manake anakukosea.
If a person does not call you a son of God, they're wrong against you.
Hello? Hata tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo ukiniwekea Mkristo na mwana wa Mungu, nakwambia Mkristo ndio mwana wa Mungu ndio ambayo inanifaa.
When you put for me a Christian and a son of God, a son of God is for me.
Niite mwana wa Mungu, usiniite Mkristo.
Call me the son of God. Don't call me Christian.
Hello?
Hello.
Sasa okay, tuliweza kuangalia kwamba kitu gani kinamfanya mtu aliyezaliwa mara ya pili kufikia kuwa mwana ni nini? Sema ni swala la maturity, ni swala la authority, ni swala la mamlaka.
It's the matter of authority.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka kwamba tumepewa Roho Mtakatifu lengo kutusaidia kufika kwenye level ya kuwa mwana?
We are given the Spirit of God the purpose to help us to reach the level of being the sons.
Kwa sababu unapokuwa mtoto, hata kama ni mrithi, lakini kwa sababu ya utoto wako unakuwa hauna tofauti na mtumwa.
When you're a child, even if you're an heir, because of your childness, you have no difference with a slave.
Kwa maana ili uwe tofauti na mtumwa, mtumwa anaweza kutumikishwa.
For you to be different from a slave,
Maana ya mtumwa maana ni yule mwenye kutumwa, mwenye kutumikishwa, hata pale ambapo hataki anajikuta anatakiwa kufanya jambo fulani kwa sababu ni mtumwa. Hata pale ambapo hustahili kuumwa unajikuta unaumwa kwa sababu ni utumwa. Hata pale ambapo hustahili kuwa na ugonjwa unajikuta una ugonjwa kwa sababu ni utumwa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wakati wote mrithi, maandiko yanasema mrithi wa Galatia sura 4, mrithi wakati wote japokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
because a child all times and heir all times when he's still a child,
Halo?
despite is the father, is the Lord of all.
Kwa tukaona kumbe kuna process ya kutoka katika utoto na kukua kufikia katika nafasi ya kuwa mwana.
There's a process from being a child to mature and to be a son.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Hello.
Mungu anataka wote tuwe wana. Halo?
Hello.
Hello.
Yes, ni mtoto wa Mungu, haipingiki.
You are the child of God, yes?
Lakini kuwa mwana wa Mungu manake ni wewe kuwa kwenye eneo la mamlaka.
To be the son of God, it is you to be in the place of authority, where you know to use your authority.
Ni mahali ambapo unajua namna ya kutumia mamlaka yako. Kwa sababu mtoto hajui kutumia urithi wake, ila aliyekuwa anajua kuutumia urithi wake.
A child does not know to use his inheritance. One who is mature knows how to use his
Hallelujah.
Amen.
inheritance.
You will be surprised
Mtashangaa.
kwamba Yesu Kristo alipozaliwa
When Jesus Christ was born,
ni mpaka alipotimiza umri wa miaka 30 ndipo sauti ikaja ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa.
until he was 30 years old, a voice came and said, "This is my beloved son."
Hello.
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 Haikuja ile sauti akiwa katika umri wa utoto.
The voice did not come when he was still a child.
No, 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 no. Na ndio maana Isaya alituambia, aliprophesy, kwa ajili yetu tumepewa mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu
And that's why Isaiah told us and he prophesied, "For unto us we given, a child is born,
mwana tumepewa.
a son we given."
In English, a son is given.
Mwana tumepewa.
Maanake alipozaliwa hatukupewa mpaka pale alipokuwa mkubwa ndipo sisi tukapewa.
When he was born, we were not given until he matured. It is when we are given.
Hello.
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 Now, fungua kitabu cha Marko.
Hello.
Marko. Sema mamlaka ya mwana wa Mungu. Sema tena mamlaka ya wana wa Mungu.
Authority of the sons of God.
Yes. Marko sura ya kwanza.
Mark chapter 1.
Marko sura ya kwanza.
Sura ya 9.
Mark chapter 1, verse 9.
Marko sura ya kwanza mstari wa 9, sorry. Marko sura ya kwanza mstari wa 9. Tuna harusi, tufanye chap chap. Yes, Marko sura ya kwanza mstari wa 9, are you there?
Yes.
Maandiko yanasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mstari wa 10. Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hakuja alipokuwa mdogo.
He didn't come when he was still young, when he was a child.
Hakuja alipokuwa mtoto. Alikuja alipokuwa tayari amemachua.
He came when he matured.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Roho akaja kama hua akishuka juu yake. Mstari wa 11 kwa sauti 1 2 3 soma, soma.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu,
Sauti ikasemaje?
wewe ndiwe mwanangu.
Rudia tena, inasemaje? Kwa nini haikuja hii sauti alipozaliwa?
Why this voice did not come when he was born?
Mwanzo.
At the beginning.
Alipozaliwa Bethlehem kule, kwenye holi la wanyama.
When he was born at Bethlehem, in the manger of animals, why did that voice not come?
Kwa nini haikuja hiyo sauti? Kwa nini haikuja hiyo sauti kipindi kile anawatoroka wazazi wake, anaingia hekaluni, anafanya hivi? Sababu kitendo cha kutoroka tu kwanza unajua huyu ni mtoto. Halo? Halo?
Hello?
Kitendo cha kuwatoroka tu wazazi wake na kwenda, unafahamu kabisa bado maturity haipo.
The act of escaping his parents, we know.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haikuja hii sauti.
This voice did not come.
Lakini alipokuwa anaanza kuifanya nini maana ya kupewa?
When he matured,
Maana yake kulifanya kusudi lile ambalo limemsababisha aje duniani, kulifanya kwa ajili yetu.
what's the meaning of being given?
Kwa sababu ukombozi ambao tumeupokea ni kutokana na kile ambacho yeye amekifanya.
To do the purpose that made him come in the world. The redemption I've received, it is the outcome of what he did.
Alianza kukifanya wakati gani?
At what time?
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
After receiving the Holy Spirit.
Sababu ni baada ya kubatizwa ndipo akapelekwa na Roho nyikani, akaenda kule kwa ajili ya kujaribiwa.
It is after being baptized. He was sent to the wilderness with the Spirit to be tempted.
Aliporudi akaanza kuhubiri, akaanza kutenda miujiza, akaanza kuponya wagonjwa, na moja kwa moja mpaka alipoendelea mpaka kwenye msalaba.
When he came back, he began preaching, performing miracles, healing the sick, and until he went to the cross.
Hello.
Hello.
Maana haya yote yalifanywa na mtu ambaye anajitambua.
All these were made with the person who knew himself.
Yalifanywa na mwana. Sema mwana.
They are made with the Son.
Mwana,
Sema tena mwana.
The Son.
mwana.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Moja kwa moja twende mpaka mstari wa 21. Marko 1 mstari wa 21. Marko 1 mstari wa 21. Marko 1 mstari wa 21. Endelea. Ehe. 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 Come on, come on, come on. Rudia hapo mstari wa 22.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema,
Alikuwa akifundisha kama mtu mwenye nini? Alikuwa akifundisha kama mtu mwenye nini?
amri.
Amri, manake mtu mwenye mamlaka.
A person with authority.
A person with authority.
Mtu mwenye mamlaka.
Manake mamlaka ikaanza kuonekana mamlaka alionayo.
Authority was seen.
Baada tu ya sauti kuja kusema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
After voice came, said, this is my beloved son, whom I'm pleased with.
Alipotambulishwa tu kama mwana wa Mungu, ndipo akaanza kuwalk in authority.
When he was introduced as the Son of God, it is when he began walking authority.
Ndipo alipoanza kupreach, wakagundua preaching yake si ya kawaida kwa sababu ina mamlaka, ina amri.
Akaanza kuhubiri. Uhubiri wake ilikuwa sio kawaida. It carried authority. It carried
Wasema, mbona huyu mahubiri yake yamejawa amri, yana mamlaka? Kwa nini? Kwa sababu ya level.
because of the level.
He was a son of God.
Alikuwa ni mwana wa Mungu.
Alitambulishwa kwamba sasa huyu ni mwanangu mpendwa.
He was introduced that this is my beloved son.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu anatembea katika mamlaka.
The Son of God walks in authority.
Huo ni utambulisho wa kwanza wa mwana wa Mungu.
That is the first representation of a son of God.
Hallelujah. Sema mamlaka ya mwana wa Mungu.
Sema tena, mamlaka ya mwana wa Mungu.
Authority of the Son of God. Authority of the Son of God.
Then wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, somebody with authority.
Mtu mwenye mamlaka.
Akasema wala si kama waandishi. Manake waandishi kulikuwa na namna ambao walikuwa wanafundisha, lakini fundisha yake yeye ilikuwa imejaa uniqueness.
The teachers, there's the way that they taught, but his teachings, it was full of uniqueness, upekee,
Wakagundua, mbona ana mamlaka fulani huyo? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya.
because he was the Son of God.
Mstari wa 23, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Now even evil spirit, they began to recognize the authority because he was the son of God.
Hata roho chafu wanaanza kutambua mamlaka kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Hajawahi kutambulika hivi.
He has never been seen that way.
Mapepo hayajawahi kusema hivi kabla ya sauti kuja kusema huyu ni mwanangu mpendwa.
The evil spirits have never spoken that way before. Of the voice came and said, "This is my beloved son."
Hello?
Hello.
Hayajawahi kusema hivyo.
They have never said like that.
Lakini baada tu ya kuwekwa mahali pa mamlaka na Roho Mtakatifu, baada ya Roho Mtakatifu kuja, the same way, the same way tulijifunza wiki iliyopita Warumi 8:15, the same way, vile vile.
After being sat in the position of authority, after the Spirit of God come, vile vile, we learned on the last week from the book of Romans 8:15.
Hatukupokea roho ya dunia, bali tupokea roho atokea kwa Baba, makusudi kufanywa nini? Wana. Kwa hata Roho Mungu alipokuja juu ya Yesu, lengo lilikuwa ni kumfanya mwana.
When the Spirit of God came upon Jesus, it was to make him a son.
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa? Kwa hiyo akaanza kutembea katika mamlaka, na mamlaka yake ikaanza kuonekana, hata pepo wachafu wakaanza kuiona mamlaka yake.
He began walking authority, and his authority began to be seen there. Even the evil spirits began seeing his authority.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Na
Amen.
Amen.
usi mstari wa 24 akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Sasa ukisoma Marko sura ya 5 mstari wa 7 utaona wanatamka kabisa, tuna nini, tunakujua wewe Yesu mwana wa Mungu.
Oh yes.
Weka kamba hapo. Weka kamba. Weka kamba. Alafu fungua Marko sura ya 5.
Mark chapter 5,
He, kabobo shalabaseke. Marko sura ya 5 mstari wa 6.
verse 6.
Maandiko yanasema, na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Aya. Huyu ni pepo mchafu.
This was the evil spirit
Anatambua authority ya mwana wa Mungu.
recognizing authority of the Son of God.
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Hallelujah. You see it?
Amen. Mnaona,
Mnaona? Mnaona? Manake unapokuwa mwana wa Mungu, wakati mwingine hauhitaji kujitambulisha.
when you are a son, the Son of God, other times you don't need to represent yourself.
Kabaya sokoto. Unafika tu mahali mamlaka ulionayo inaanza kufanya vitu vikae sawa.
You just reach in a place, the authority you have
Hallelujah.
Oh yes.
Come on.
begin to put things in order.
Kuna mmoja anasema, oh, nilipofika tu ofisini hata sikufanya kitu chochote, lakini nikashangaa mambo yakaanza kubadilika.
As I reached in the office, I did nothing.
Why? You are a son of God, you walk with authority.
Things began to change.
Oh yes.
Wewe ni mwana wa Mungu, unatembea na mamlaka.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Yes. Kwa nini? Listen, listen. Ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho wa giza unatambua nini maana ya mamlaka.
The spirit of darkness recognizes what is authority.
Unatambua.
It recognizes.
Kwa hiyo anapokuwepo mtu mwenye mamlaka zaidi yao, wanajua mwenye mamlaka zaidi yetu amefika, wanafahamu.
If a person is there, one with authority more than us is here.
Kwa hiyo wao wenyewe wanaanza kutengeneza mazingira yale ambayo mwana wa Mungu anataka yawe mahali pale.
They begin to make environments
Hallelujah. I declare and declare kwamba kila ambapo utapokwenda, kwa sababu you are a son of God, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu,
Amen.
because you are the Son of God.
hakuna ugumu ambao utakutana nao.
No hardship you shall encounter.
Mazingira yataanza kujitengeneza yenyewe
I
The
kwa ajili yako.
receive in Jesus' name.
atmosphere will begin to create itself.
Yes. Na kusi pepo anaomba na kusi usijitoe. Hello.
Hello.
Sometimes
Wakati mwingine,
unaweza ukawa, yes, mazingira ya kazi, mazingira ya biashara, mazingira ya namna fulani, unakutana na namna ya upinzani, unakutana na mambo fulani, kumbe wale ambao wapo na wanaoyafanya hayo wamekuwa possessed.
you might be in an environment of a place of business or work and you encounter opposition. Those who are there and they're doing that,
Ndani yao yupo roho wa giza ambaye anawatumia kwa ajili ya kukupersecute.
In them, there's a spirit of darkness that uses them to persecute you.
Sasa ni wakati wa kusimama katika mamlaka ya kama mwana wa Mungu.
It is time to stand in your authority as
I receive.
I'm telling you, utaanza kuona wenyewe mmoja baada ya mwingine ana disconnect from you.
the Son of God. You begin seeing themselves
Why? You are in the place of authority.
wanajitenganisha na wewe kwa sababu uko katika sehemu ya mamlaka.
Oh yes.
Yes, sometimes hauhitaji hata kuzungumza. When you appear to somewhere, hey, pap, unashangaa mazingira yamebadilika, kila mmoja kimya.
Other times you don't have to speak. Unapotokea tu mahali, the atmosphere change.
Why? A son of God with authority is there.
Mwana wa Mungu mwenye mamlaka yuko pale.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Yes, mamlaka ya mwana wa Mungu
Amen.
The authority of the Son of God is not ordinary.
sio ya kawaida. I'm telling you. I'm telling you. Ni baada ya kupokea hii mamlaka alipokuwa amepumzika kwenye bahari, kwenye boti, wanafunzi wakiwa wanahangaika, ele tutafanyaje?
It is after receiving that authority, as he was resting in the
Akasimama akasema, oh, peace, come on.
he stood amani.
Okay, Marko. Bayusaravayetekedia Masakarabaya. Marko sura ya 4 hapo fungua. Thank you Jesus.
Mark chapter 4.
Thank you Lord Jesus. Marko sura ya 4 mstari wa 35.
Mark chapter 4 verse 35.
Siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kumbuka haya yote yanatokea baada ya sauti kuja.
All these are done after the voice came.
Haya yote yanatokea baada ya kutambulishwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
All these are happening after being introduced as the Son of God.
Manake baada ya kuwa kwenye mamlaka kama mwana, ndipo yote haya yanatokea.
After being in the authority as the Son, all these are happening.
Okay, na tuvuke mpaka ng'ambo. Sasa 36, wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Sasa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Sema dhoruba kuu.
Dhoruba kuu.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. My God, my God, my God. Sometimes unakutana na situation ambayo it is strange, it is difficult, it is big.
There are times you encounter situations that ni ajabu sana, ni ngumu, ni kubwa.
Sometimes you don't know what to do.
Wakati mwingine hufahamu nini cha kufanya.
Na wakati mwingine unayaruhusu hata mashaka yanaanza kuingia.
And other times you allow doubt to come in.
Chombo kinaweza ikawa biashara yako, chombo kinaweza ikawa ndoa yako,
The boat can be a business, the boat can be a
Oh yes.
chombo kinaweza ikawa kazi yako,
marriage, can be a work.
Oh yes.
chombo kinaweza ikawa mahusiano yako,
The boat can be a
Oh yes.
chombo kinaweza ikawa familia yako.
relationship.
Oh yes.
The boat can be a family.
Maji yameingia, kinaanza, unaona kinazama.
Water is in, and you find it sinking.
Kila ambapo unajitahidi unaona maji ndio kwanza, upepo hauachi, dhoruba inaendelea, maji yanazidi kuingia kwenye chombo.
No matter how you try, the wind does not stop, the storm does not stop, and water comes in the boat.
Unasema sasa hapa huu mbona kama ndio mwisho wangu. Master yupo ndani yako. Maandiko yanasema aliye mkuu anaishi ndani yenu.
The master is in you. The great one is in you.
Come on. Sometimes unaweza kukutana na jambo afu ukasema au sina Mungu. No, Mungu unaye. Hawa Yesu alikuwepo kwenye chombo.
You have God. Jesus was in the boat.
Hello.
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 Maji yanaingia kwenye chombo cha kusafiria.
Water enters the boat.
Yesu yupo.
Jesus was there.
Usije ukasahau.
Do not forget that.
Hakuna jambo ambalo utakutana nalo alafu kwamba ukafikiri kwamba Mungu hayupo.
There's nothing you shall encounter that and think that God is not there.
No, wakati wote Mungu yupo ndani yako.
Oh yes.
All times God is in.
Hello.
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 Lakini Mungu anatambua kwamba amekupa mamlaka.
God knows. He has given you authority.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Look. Mstari wa 38. Naye mwenyewe Yesu alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Ndio mara nyingi maombi ya wengi, Baba uoni? Baba hili ulioni? Baba hivi hili alikuhusu? Mimi sio mwanao kweli? Baba mbona mimi nimeokoka muda mrefu, kwa nini haya? No, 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 no. You have to grow.
Lazima ukue.
Hello.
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 Kumbuka wewe, kwa nini Mungu amekuweka kwenye mamlaka?
Remember
Amekupa mamlaka.
where God has set you in authority, because God is using you to cause up things.
Kwa sababu Mungu anakutumia wewe kuweza kufanya mambo. Mungu kwa sababu hana mwili ndio maana ilibidi aje aishi ndani yako, ili kupitia wewe mambo ya duniani yafanyike.
God, because he has no flesh, he had to come and live in you. That through you, things of the world should be
Oh yes.
Kwa sababu duniani haiwezekani kukaa mtu yeyote ambaye hana mwili.
done.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ko master amepumzika safi kabisa. Sio kwamba hajui yanayoendelea, anajua. Then mstari wa 9 akaamka, akaukemea upepo. This is the authority of the Son of God.
Haya ndio mamlaka ya mwana wa Mungu.
Oh yes.
Oh Jesus. Haya ni mamlaka ya mwana wa Mungu.
This is the authority of the Son of God.
Akaamka Then akaukemea upepo.
He woke up He rebuked the wind.
Maandiko yanasema akaiambia bahari nyamaza. Okay. Angalia namna ya kudili na dhoruba. Here we are learning.
Hapa tunajifunza.
Haya ni maarifa.
This is the knowledge.
Hakupiga goti.
He didn't bow.
Hakusema Baba uliye mbinguni.
He didn't say Father in heaven. No.
Aliuambia upepo.
He told the wind.
Aliambia bahari Alo, soma Biblia yako mstari wa 39.
nyamaza. Akaamka. Akaukemea upepo. Akaiambia bahari. Nyamaza.
Aliambia nini?
Nyamaza.
Aliambia nini? Aliambia nini?
Nyamaza.
Endelea.
Utulie. Upepo ukakoma.
Upepo ufanya nini?
Ukakoma. Kukawa shwari.
Kukawa
shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
You see it? Mwana wa Mungu aliye kwenye mamlaka yake, uoga umewekwa pembeni.
The Son of God, who is his authority, worry set aside.
Imani ndio ambayo inafanya kazi. Mahali ambapo uoga unafanya kazi, maana imani haipo.
Faith is the one that works. Where worry works, that means faith is not there.
Na sisi tunaoperate katika imani ya mwana wa Mungu.
And we are operating in the faith of the Son of God.
Kumbuka Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilionao katika mwili wangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Paul says, I'm crucified with Christ, but I'm alive. The life I have in my flesh,
Ay. Kwa imani ambayo tunafanya nayo kazi ni imani ya Kristo Yesu.
the faith that you're working on, it is the faith of Christ Jesus.
Haina uoga ndani yake. Ndio maana akawaambia, mbona mmekuwa waoga ninyi wa imani haba?
No worries in it.
Dhoruba inapokuja, sio kwamba dhoruba, sio kwamba wakati wote maisha yako yote haitakuja dhoruba.
It is not that all times your life storms will not come.
No, no, no. Hayatatokea mawimbi, hautavuma upepo.
The waves will not come. The wind will not blow.
Mbinguni ndio mambo hayo hayapo.
In heaven is where there are no such things.
Ila hapa duniani yapo hayo.
But in heaven, when they come, what did Jesus do?
Lakini yanapokuja, Yesu alifanya nini? Yesu alitamka, alikemea, akasema nyamaza na utulie.
Jesus Christ rebuked.
Sasa kwa sababu yeye ametupa jina lake sisi tulitumie, wewe unaongezea naamuru wewe dhoruba, nyamaza na utulie kwa jina la Yesu Kristo.
Silence and be still. I command you storm, silence and be still in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Sio kulia.
Not crying.
Sio kulia.
Not crying.
Sio kusema mbona hivi.
Not saying why this, why this, hapana.
Sio kusema mbona hivi. No, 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 no. Stand in your authority as the Son of God.
Simama katika mamlaka yako kama mwana wa Mungu.
Hello. Wangapi wananielewa?
Hello.
Wana wa Mungu mpo?
Tupo hapa.
Uko tayari kusimama kwenye nafasi yako? Uko tayari kusimama kwenye mamlaka yako? Hallelujah.
Amen.
Yohana, fungua Yohana. Oh, sharaba zodea. Yohana sura ya 5.
John chapter 5.
Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 mstari wa 19.
Verse 19.
Yohana sura ya 15 mstari wa 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Jesus. Ndio maana mind you,
And that's why
ukisoma mbele Yohana sura ya 14 mstari wa 12, Yesu anasema yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo,
he who believes in me, the works that I do,
naye atazifanya, Naam, kubwa zaidi ya
and he shall do them. And even more great than this.
Kwa nini? Sababu alijua kuna watu ambao mamlaka alionayo yeye anapoondoka, kuna watu watakaa kwenye mamlaka ambayo yeye alikuwa nayo.
Why? Because he knew there are people who the authority that he had, as he departs, there are people who sit on the position that he had.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana kuna mahali anatuambia kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu.
That's what the places tells us, you are the light of the world.
Ndio maana kuna mahali anasema nilipokuwepo duniani mimi ni nuru ya ulimwengu.
There's a place he says, as I was in the world, I am the light of the world.
Lakini kwa sababu hayupo, sisi tupo.
Because it's no more, we are the light of the world.
Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Na kama sisi ndio nuru ya ulimwengu, kwa sababu ya mamlaka ya uwana wa Mungu tulionayo.
If you are the light of the world, because of the authority of the Son of God we have.
Haleluya.
Oh yes. Amen.
Amen.
Yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo.
He who believes in me, the works that I do.
Sasa alianza kuzifanya hizo kazi akiwa kama mwana wa Mungu, baada ya kutambulishwa kwamba ni mwana wa Mungu.
He began doing those works when he was the Son of God, after being introduced as the Son of God.
Manake si ajabu wakati mwingine usipoziona kazi za Mungu, manake unahitaji kuongeza bidii, unahitaji kupiga hatua, unahitaji kufika katika hilo eneo la kimamlaka.
No wonder, other times when you do not see the works of God, that means you need to work hard. You need to march up to be in that level of authority.
Naam, kubwa zaidi ya hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
And bigger than this, he shall do them, because I'm going to the Father.
Yeye alienda kwa Baba.
He went to the Father.
Kabla ya kwenda kwa Baba, wakati anataka kupaa, unaposoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 24 kule chini, anazungumza anasema, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa.
Before going to the Father, as he wanted to descend, when you read Matthew 28, verse 24, all authority in heaven and in the earth I'm given.
Yesu anasema hivi.
Jesus says so.
Sio mbinguni tu, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa.
Not only in heaven, all authority of heaven and earth I'm given.
Hivyo na watuma na ninyi. Maana nini maana ya kusema hivyo?
I sent you.
Maana yake ni kwamba mamlaka niliyopewa ya mbinguni na ya duniani nawapa na ninyi, nendeni kafanyeni kazi ninayowatuma.
The authority that was given of heaven and the world, I give you.
Maana yake tunatembea katika mamlaka ya kimbingu na mamlaka ya kidunia.
Go and work. We are working in the authority of heaven and the authority of the world.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni sahihi. Let me correct some others.
Ngoja nisahihishe wengine.
Ni sahihi, imeandikwa katika Marko.
It is true, it is written from the book of Mark.
By the way, ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 19 anapozungumzia swala la mamlaka, anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na ananukuu kwa sababu iliandikwa katika Zaburi ya 91 mstari wa 13 kwamba utakanyaga nyoka na joka, simba, mwana simba na simba. Kwa maana yake alikuwa ana quote from the past kile kilichoandikwa kwamba the fulfillment is coming.
Alikuwa akinukuu kilichoandikwa.
Utawakanyaga nyoka na joka, simba, mwana simba na simba, utawaseta kwa miguu. Iliandikwa hivyo. Then anawaambia wanafunzi wake kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu.
And it tells the disciples, I've given you authority to stamp over the snakes and all powers of that evil.
Ukisoma katika Marko sasa, Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, anawaambia wanafunzi wake nendeni mkahubiri, aaminiye na kubatizwa kwa jina langu atatoa pepo, kwa jina langu atanena kwa lugha mpya, kwa jina langu ataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini?
When you read from Mark 16 from verse 15,
Afya. Lakini ukichunguza, je, ni watu wote ambao wamemwamini Kristo wanazifanya hizo kazi?
is it all people that have believed in Christ are doing these works?
Hello.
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 Tujibu hapa. Manake wapo wengine badala ya wao kuzifanya hizo kazi, hizo kazi zinafanywa kupitia wao.
There are those, instead of doing those works, those works are done through them.
Ukichunguza utagundua swala ni authority.
When you research, you recognize the matter is mamlaka, the authority of the Son.
Swala ni mamlaka ya uwana. Manake ni mpaka mtu afike kwenye mamlaka ya uwana ndipo ambapo anazifanya hizi kazi.
Until a person is to the level of sonship, is when he can perform these works.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You
Amen.
Amen.
must grow, you must mature.
Lazima ukue.
You must operate in the authority as the son of God.
Lazima ufanye kazi katika mamlaka kama mwana wa Mungu.
Sababu ndivyo na yeye alifanya.
It is how he did.
Hakuzifanya hizo kazi alipokuwa mtoto.
He didn't do these works when he was a child.
Alizifanya hizo kazi alipokuwa amekua.
He did them when he was mature.
Hello.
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 Yes, tupo Yohana Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Maanake mwana, kazi zetu, sehemu yetu ni kuyafanya yale ambayo Baba ameyafanya.
It is to do what the Father did.
Wow. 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 Maanake wana kwa nafasi yao wamepewa uwezo wa kuona Baba anafanya nini ili na wao wafanye.
The sons, with their position, they're given the ability to see what the Father did and them to do.
Hallelujah. Now look, mstari wa 20.
Amen.
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, sio mtoto. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Not the son.
Maanake kuna watu wanatakiwa kustaajabu kupitia wewe mwana, kupitia mamlaka ya mwana wa Mungu ulionayo.
Through the authority of the Son of God that you have, their people should be astonished the work of God.
Kuna watu wastaajabu kazi ya Mungu. Watu wastaajabu, wamstaajabu Mungu ni Mungu wa namna gani?
People should be astonished with God, what kind of God he
Hallelujah.
Amen.
is.
Are you ready?
Oh yes.
Are you ready?
Oh yes.
Hata kama umeajiriwa mahali, lakini ifike hatua watu wajue kwa sababu ya uwepo wa huyu mtu huyu.
Even if you are, because of the presence of this person, if this person leaves,
Waendelee kukung'ang'ania kusema huyu mtu akiondoka hapa tutaporomoka mauzo. Hello?
hello,
Yes. Upo kwenye ofisi lazima ujue kwa uwepo wa huyu mtu hapa ndio tunaona haya mambo yanatokea haya.
you are in an office, you must know the presence of this person here, we see these things happening.
Linatokea, inatokuja situation alafu unatamka kama mwanamwambia sikia.
When a situation comes, we declare the Son of God.
Hata kama ni bosi wako, ambia bosi, usio na wasiwasi. Baada ya siku tatu hili jambo hautaliona tena.
After 3 days, you'll no more see this matter.
Baada ya siku tatu bosi anakuja akwambia wewe umefanya nini? Mbona ulioongea limetokea? Unaambia boss, I'm the son of God here.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Hello?
Hello.
Hello.
Makazi kwako unakoishi, imetokea nyumba ya jirani kuna jambo limetokea.
At your home where you live, something has happened at your neighbor's house.
Yes, ghafla labda mtu kaanguka huko hawezi. Then unaitwa wewe.
Usijishikeshike kwamba sijui nitafanyaje. If you know your position, utaenda pale, utadeclare.
Ukifahamu nafasi yako, utatamka.
In the name of Jesus Christ, I declare, raise up, be well in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo natamka amka, uwe salama katika jina la Yesu Kristo.
With the confidence, with the authority you have, utaona mtu akiamka.
Kwa ujasiri, kwa mamlaka ulionayo, you'll see a person rising up.
Then wataanza kumtukuza Mungu wako.
They'll begin to glorify your God.
Hello. Hayo kwa nini yatatokea?
Hello.
Kwa sababu upo kwenye nafasi ya mwana na unaoperate kama mwana wa Mungu.
Why will this happen? Because you're in the position of the Son and you're operating as the Son of God.
Sasa ndipo lile andiko la Marko 16, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watakula vya kufisha vitawazuru, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, ndipo utaona likitimilika.
It is when the scripture of Mark 16, by my name shall cast out demons, by my name, it is when you will see it being fulfilled.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kukosa maturity.
Because of the lack of maturity.
Kwamba bado still some people are babies in Christ.
Wengine bado ni watoto katika Kristo.
Unajikuta wengine baada ya kuwaombea watu, baada ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, wao ndo wanakuwa attacked.
You find others after praying for people, after laying hands upon the sick, it is them being attacked.
Wangapi washasikia hizo kesi? Wangapi washasikia hizo kesi? Kwa nini jiulize?
Why? Ask yourself.
Kama imeandikwa kwamba utaweka mkono juu ya mgonjwa, na unapoweka mkono maana yake mgonjwa apone, sio wewe upate mashambulizi.
If it is written, shall lay hands upon the sick. When you lay hands, a sick person shall be healed, not you to be attacked.
Lakini wapo watu ambao anashambuliwa kwa sababu waliweka mkono juu ya mtu ambaye kuna dude zito ndani yake.
The people, he is attacked because he laid hands upon a person whom there's a strange thing in him.
Baada ya kuweka mkono, badala ya kumdeliver yule, yeye anajikuta amekuwa possessed.
After laying hands, instead of delivering them, he finds themselves being possessed.
Hello.
Hello.
Wow. Yohana sura ya 5
John chapter 5, verse 21.
mstari wa 21. Kwa pamoja, 1 2 3, soma soma.
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha wale awatakao.
Come on. Come on. Come on. Siku zinakuja watu wataleta majeneza ya watu waliolala.
Days are coming, people will bring the
Oh yes.
Hello.
coffins of people laying in.
Hello.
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 Watu wataleta majeneza yatakuwa yanapangwa madhabahuni.
People will bring the caskets of people.
Halafu tuna worship tu, watu wanapiga chafya, watu wanaamka wanatoka kwenye majeneza. Hello, imeandikwaje hapa? Soma tena. Soma.
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo Mwana huwauisha wale awatakao.
Okay, mwana anayo mamlaka ya kuwawisha watu, hana?
Anayo.
Alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia, nendeni kaponyeni wagonjwa, katakaseni ukoma, kafufueni wafu. Watu wafu watafufuliwa. Hello?
The dead will be raised.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Wakati sijajua, labda kuna mmoja kati yetu hapa labda inaweza ikatokea hivyo ili aje kushuhudia, sijajua, lakini wafu watafufuliwa. Makofi kwa Mungu aliye hai. Hakuna atakayelala hapa kati yetu.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. I rebuke to die. I refuse to die.
Nakataa kufa.
Sema nakataa kufa.
I refuse to die.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Sehemu yako wewe kama mwana ni kuwafufua wengine, sio wewe kufa.
Your position as the Son of God is to raise others, not you to die.
Sio wangapi wananielewa? Sehemu yako wewe kama mwana, mamlaka ulionayo, sehemu yako ni kuwafufua wengine, sio wewe kufa.
Your position as the Son, the authority that you have, it is to raise others, not you to die.
Unakufaje sasa wewe mwana wa Mungu?
How can you die, Son of God?
Sehemu yako wewe ni kuwaombea wengine wapate uzima, sio wewe kuumwa. Na yazungumza haya ili mpone. Hello?
Hello.
Imeandikwa.
It is written.
Kila kitu kiko wazi. Kama vile Baba wafufuavyo wafu, hivyo wamempa na mwana mamlaka ya kufufua. Mwana naye anao uwezo wa kuwafufua wale watakao.
The Son has the ability to raise the dead.
Nakwambiaje? Lazima waje, yatapangwa hapa, alafu tutaanza kumtukuza Mungu.
They must come. They'll be arranged here. We'll begin to glorify God.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Then maiti zinapiga chafya zinaamka. Wangapi wanaamini? Yes. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu usilo liweza. You see it, you see it.
Naona.
Tunaimba Lakini hatumaanishi.
We are singing, but we do not mean it.
Tunaimba, lakini hapa nimesema majeneza atakuwa yanakuja, kuna wengine wana doubt. Lakini still they are singing. Now it is the time to put the word of God in reality.
Sasa ni wakati wa kuliweka neno la Mungu katika uhalisia.
Oh yes.
In reality.
Katika uhalisia.
I'm telling you. Unajua iko hivi, imani ni hatua, imani ni matendo.
Faith steps and actions.
Unamwamini Mungu wako na unasikia prophet ameshasema kwamba maiti ikija itafufuka.
You believe in my God. And you hear the prophet has said, when a dead person comes, they'll be raised.
Hauna haja ya kumpigia simu prophet, prophet lelo, no, beba maiti mlete hapa uone nini kitatokea.
Carry the dead person and bring them here and see what will happen.
Hello.
Hello.
Imani ni matendo, chukua.
Faith is actions.
Wamekwambia kwamba lelele amelala, waambie sawa, asanteni, na mchukua, mlete kwa nyumba ya Mungu. Sema Mungu, nataka wewe uliyesema kwamba maiti wataamka, nataka nikuone hapa, uone kama hataamka.
God, you say the dead will be raised. I want to see you here and see you will not wake up.
Hello.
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 Mjaribu Mungu uone kama Mungu hatafanya.
Try God and see if God will not do it.
Imani ya kweli ni matendo.
The true faith is actions.
Hello, unaamini, umesikia, ushamsikia prophet ashasema kwamba Mungu atamtumia kufufua.
You believe. You've heard. You've heard the prophet say that God will use him to raise the dead.
Baba mpelekee.
Carry them and take them to him.
Mwambie prophet nakuja huko. Mwambie prophet hello, nini kimetokea mwanangu? Na surprise. Surprise hiyo kuna mtu amelala. Hello?
Hello.
Yule mwanamke Mshunami ilikuweje?
The Shunammite woman.
Baada ya mwanae kufa, mume wake anamuuliza kwamba aise salama, akamwambia nini?
After the son died.
Salama. Kuna tatizo? Hakuna tatizo. Kwa nini? Hakutaka kudeclare kile alichokiona kwa sababu alitaka jambo jipya lifanyike.
Amen.
Hello?
Hello.
Yes. Moja kwa moja mpaka kwa mtu wa Mungu. Ambia, je, ulinipa mtoto ili alale? Hapana, namtaka mwanangu awe mzima. Come on. Hallelujah.
Amen.
Wafu watafufuliwa mahali hapa.
Amen.
Wafu watafufuliwa mahali hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Yes. Tena simple tu.
Rahisi tu.
Unajua watu wanafufuka vipi?
You know how people are raised up?
Wakisikia sauti ya mwana wa Mungu. You'll see hapa.
When they hear the voice of the Son of God.
Chukua Biblia yako.
Take your Bible.
Chukua Biblia yako. Woo! Manderebo shatakabaya. Kama salaboka dia tekete. Sasa kama wafu watafufuka hapa, eti wewe unasumbuka na maumivu ya kichwa kila siku.
If the dead will be raised here.
Wewe unasumbuka na maumivu ya tumbo kila siku. Wewe unasumbuka na maumivu ya miguu kila siku. Stand up. You are a son of God.
Simama.
Use your authority.
Wewe ni mwana wa Mungu, tumia mamlaka yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Now see.
Amen.
See it. Angalia. Angalia mstari wa 23. Mayara haste. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu baba aliyempeleka. Mstari wa 24. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari wa 25. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana akabayateke habayasofala kabayaseke marakoto. Listen, wafu wanasikia.
The dead hears.
Wafu wanasikia.
The dead hears.
Wanasikia sauti.
They hear the voice.
Sauti wanayoisikia ni ya mwana wa Mungu pekee.
The voice they hear is only the voice of the Son of God.
Woo! Hey! Woo! Hello? You are a son of God.
Hello. Wewe ni mwana wa Mungu.
Unatambua mamlaka yako.
You know your authority.
Usiseme kwamba biashara yangu imekufa.
Do not say that my business is dead. No.
Biashara inaweza ikasikia sauti yako.
The business can hear your voice.
Ukaiambia, hey biashara, hata kama umekufa kwa wakati gani, wake up, rise up.
Hey business, even if you're dead, amka, amka.
Woo! Hey! Usikubali kubali tu kikawaida kawaida kama watu wa kawaida.
Do not just agree that way like normal people.
Hello?
Hello.
Unakubalije? Unaambiwa hii haiwezekani na wewe unakubali tu.
How do you accept your thoughts? It is impossible. You accept.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
Saa inakuja na sasa ipo.
Time is coming, and this is the time.
Maanake saa imeshafika, ipo sasa hivi.
That this is the time.
Waliokufa wataisikia sauti yako mwana wa Mungu.
Those who are dead will hear your voice, the Son of God.
Hallelujah. I declare and decree.
Amen.
Under the influence of your voice, things will become alive.
Chini ya sauti yako vitu vitakuwa hai tena.
In the name of Jesus, things will become alive.
Katika jina la Yesu vitu vitakuwa hai tena.
In the name of Jesus. Begin to declare, begin to declare, begin to declare.
Katika jina la Yesu. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka.
Begin to declare. Under the influence of your voice.
Chini ya sauti yako, chini ya sauti yako, chini ya sauti ya mwana wa Mungu,
Under the influence of your voice. Under the influence of the Son of God. The influence of the voice of the Son of God. Things become alive. Things become alive.
mambo yanakuwa hai.
Walisema ini lako limekufa, tamka. Liambie ini lililo katika uzima. Walisema kitu fulani kimekufa, tamka.
They say something died, declare.
Kiambie unaweza kuishi.
Tell it you can live again.
Declare it.
Tamka, tamka.
Declare it.